Karibu mpenzi mtazamaji wa MCL Digital katika uchambuzi wa magazetini kwa siku ya leo ya Ijumaa ya Aprili 13 mwaka 2018. Leo tutakuwa na magazeti matatu, tutakuwa na gazeti la Mwananchi, gazeti la Thecitizen pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Jina langu ni Aurea Simtoe na studioni nitakuwa naye Alfred Zakaria ambaye yeye ndiye ataenda kutupatia uchambuzi kwa dondoo kati ya yale mengi yaliyomo katika magazeti yetu. Karibu tuungane naye.
Asante sana Ulea. Na tukianza na gazeti la Mwananchi, habari kubwa ni kuhusiana na mawaziri pamoja na manaibu wake 8 jana wamepanga msururu kuanza kujibu hoja za ripoti ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa fedha za serikali. Lakini habari nyingine ni kuhusiana na sakata la utawala bora bungeni lageuka kuwa kaa la moto. Hii ni baada ya wapinzani ama wabunge wa upinzani kuachana na mjadala wa bajeti na kuanza kujadili hali ya utawala bora ulivyo kwa sasa nchini. Lakini habari nyingine ya tatu katika gazeti lako zuri la Mwananchi ni kuhusiana na mrithi wa Tundu Lissu ambaye ni rais wa chama cha wanasheria wa Tanganyika TLS kuweza kupatikana ndani ya masaa 24 yajayo. Hayo na mengine mengi usikose gazeti lako zuri la Mwananchi. Lakini mpenzi mtazamaji, katika gazeti la Thecitizen habari kubwa ni kuhusiana na waziri wa fedha Philip Mpango ametaja jinsi gani serikali inavyofanya matumizi ya fedha zake. Hii ilikuwa ni wakati akijibu hoja za ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG. Na habari ya pili katika gazeti la Thecitizen ni kuhusiana na kiwanda cha saruji cha Dangote ambacho kimesema kitaanza kutumia gesi asilia kama nishati ya umeme kuanzia Mei mwaka huu wa 2018. Lakini habari nyingine ni serikali ya wawajibisha watumishi wa umma takriban 434 tangu Novemba mwaka jana. Hii ni kutokana na ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Basi hayo na mengine mengi usikose gazeti lako la Thecitizen, ikiwa pia pamoja na kijarida cha The Beat kikielezea maswali mbalimbali ya sanaa pamoja na wasanii. Hayo na mengine mengi usikose nakala yako. Kwa kumalizia na gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa ni kuhusiana na mkwasa kumwagika ama kufunguka sakata la Lwandamina. Sasa ili kujua amefunguka yepi au amesema yepi, usikose nakala yako ya Mwanaspoti. Lakini pia Simba jana imeweza kushinda magoli 3-1 dhidi ya timu ya Mbeya City. Sasa ili kujua hii ina maana gani kwa timu ya Simba, usikose nakala yako nzuri ya Mwanaspoti ambayo imekuchambulia kwa kina zaidi. Na habari nyingine ni kwamba Azam ya wapiga bao Yanga. Hii ni baada ya kudaiwa kuinasa saini ya Pluijm ambaye Yanga pia walikuwa wakimtolea macho kwa kuweza ili waweze kumrudisha katika timu hiyo. Sasa ili kupata hayo na mengine mengi yakiwepo na habari kemkem kabisa katika kijarida ambacho kipo maalum kwa ajili ya kuelezea masuala ya soka ama ushindani wa kombe la dunia kule Russia, usikose nakala yako ya Mwanaspoti siku ya leo.
Mtazamaji, habari za michezo na burudani zinatukamilishia uchambuzi wa magazetini kwa siku ya leo. Ili kuzipata kwa undani na kusoma yale yaliyochambuliwa kwa kina, usikose kupata nakala ya gazeti la Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti ili uweze kujua yale mengi ambayo hujayasikia. Lakini pia kutembelea mitandao yake ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter kutakufanya wewe kupata habari zinazojiri kila wakati ndani na nje ya nchi. Tovuti za magazeti hayo nazo zitaendelea kukujuza. Ukisubscribe chini ya video hii pia utaendelea kupata uhondo kutoka MCL Digital ambao unakujia kila baada ya muda mfupi. Hadi wakati mwingine, asubuhi njema.